Bana, mambo vipi? Hii ni Dunia Leo TV Online. Kama huja subscribe, huja like, huja share, huja comment, basi subscribe, fanya hivyo. Subscribe, like, share, comment, pia bonyeza alama kengele kupata notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Leo katika Hot News mtandaoni tuna moja ambayo nimetokea huko Twitter, ni kuhusu Alikiba kuposti Twitter ambayo inaonyesha kwamba akisema Sadala, huna hela, kama una hela kweli tuambie tu sisi basi inatosha, tutaamini, haina haja ya kwenda kulalamika kwenye mtandao. Na Forbes pia wana akili, pia akamaliza kuandika mediocre, ikionyesha kwamba ni kufuatia issue ambayo Diamond Platnumz siku mbili tatu zilizopita hapa alilalamikia mtandao wa Forbes kuhusiana na kwamba wametoa orodha yao ambayo kiukweli yeye hajaridhika nayo, na anasema kwamba wajaribu kugugo kuangalia kwamba yana utajiri kiasi gani. Na hii inaonyesha kabisa kwamba Alikiba ana crush kwamba kwa nini alalamike kwenye mtandao wakati ana uwezo wa kusema tu hadharani then tu watu wakamwamini na kumuelewa. Lakini kwa upande wa Wasafi wakasema hatukubali, tunataka tuizime issue hiyo kiaina. Wanaizimaje? Kuna harusi ya mtangazaji wao hapa anaitwa Dida. Dida bana anaolewa. Dida anaolewa. Sasa wakaona kwamba jinsi ya kuiondoa hii habari mtandaoni na watu wasichukulie sana attention na nini, wakaona kwamba sasa kila anayetoa mchango lazima azungumze hadharani. Bana, Rayvanny amekuja juu anatoa milioni 10, anakwambia mchango wake. Huku Mama Dangote anasema atatoa milioni 5. Lakini wasanii wa filamu hawakuachwa nyuma, wako mbele kabisa, front line. Irene Uwoya anaweka milioni 8, Aunty Ezekiel milioni 4, lakini Diamond Platnumz yeye amekuja kwa kusema kwamba atatoa kila ambacho kitabakia baada ya kuwa wamechanga wengine wote. Hiyo ni jeuri ya pesa, lakini jeuri ya pesa leo hii inazungumza kwenye mtandao wa Instagram, ila huku Twitter mtu kasema kwamba huna hela, kama una hela basi tuambie tu sisi inatosha, haina haja ya kulalamika kama kweli una pesa. E bana, mambo tango muda kibamia. Hii ni Dunia Leo TV Online inakuletea kila kitu. Sogea karibu yetu ujipatie kila kitu. Hakikisha una subscribe, una like, una share na una comment. Maoni yako ni muhimu sana. Asante sana.